Kitendawili gani?
Ulichonitegea heri baba na mama, ndege kakitegua.
Kitendawili gani?
Ulichonitegea heri baba na mama, ndege kakitegua.
Imba J Carlos, imba, imba.
Sema wewe mwanangu,
Nipate kukusikia,
Sikiliza Mutwashi, sikiliza.
sema wewe mwanangu.
Nipate kukusikia.
Utasikia tu.
Tushirikishane mawazo, kichwa chako kichwa changu, kichwa changu kichwa chako, nipate mawazo ya mchanganuo.
Mihange, yaani hilo jambo ni la kukuhangaisha wewe kweli eh? Yaani wewe jinsi ulivyo unavyojiona ni wa kuhangaishwa nao kajambo kadogo kweli?
Asiyo kajambo.
Yaani unajua kuna mambo yanaweza kakuhangaisha ukasema hii kweli ni jambo kubwa.
Eh,
Yaani tena ni mtu mmoja baskeli, yaani jambo ambalo ninaweza ukalifanya akalisahau.
Ndugu yangu, unajua hanapofikia muntu ukaifikisha changamoto kwa bantu wengine, unatafuta msaada mkubwa.
Basi fanya kitu kimoja.
Eh, ndiyo.
Mihange, wewe si msanii kabisa.
Eh, ndiyo, mimi ni msanii.
Tumia sanaa yako, mweke kati, mweke kushoto, kulia, akijaa kwenye mfumo, imeisha kila kitu.
Eh, ndiyo.
Mambo madogo kama hayo unaanza kuhangaika na mtu yule, atakuwa rafiki yako, mtakuwa mnapeana na hai.
Kweli ndugu Kweli ndugu yangu, ndiyo maana kakwambia ndi tukiwa tunachanganua mawazo.
Yaani jambo dogo kama hilo.
Kwa kweli hapo umenikumbusha kutumia sanaa. Kweli kabisa.
Sasa unahangaika na una sanaa kubwa hivyo, nani aweze kujua? Eh?
Umenikumbusha ndugu yangu, kumbe kwenye sanaa bantu wanatoboa.
Ukitumia sanaa vizuri uhangaiki mambo madogo madogo kama hayo, kadeni kenye kabaskeli nikajua hata mpoteza nyumba ya watu Mihange.
Nikabasekeli ndugu yangu, nilikapoteza, nimeingia kichakani.
Tumia sanaa yako Mihange.
Sawa kabisa ndugu yangu.
Unaweza kuhangaika na mtu saizi.
Bwana, kwanza ngushukuru kwa hilo, kwa kweli nitalifanyia kazi, lakini na wewe siku zingine usiwe unapotea, tuwasiliane, twambiane hanapotokea mitagatuko mingine, twambiane, tushirikishane.
Ne? Mambo mengine. Mimi napotea, wewe ndio unapotea. Kitu kingine kinachonishinda kwako Mihange, mimi nikiwa ukaribu na wewe, madeni yako yanakuwa ya kwangu.
Eh,
Madeni kila siku. Mihange yuko wapi? Mihange yuko wapi? Tunamdai, tunamdai. Ukichukua kazi na mimi mtu mwingine nakuwepo. Ukitoweka na kazi za watu jumla wanaanza kunifuata mimi. We ni rafiki yako, unamjua yuko wapi, yuko wapi? Nikaona yasiwe makubwa. Ndio maana mimi saizi najiweka pembeni ili mambo mengine yanapokuja kufikie mwenyewe.
Saa hizi nimesha kuwa mlokole.
Ushacha udhulumaji.
Saa hizi hali ya kuzurumiana. Kuzurumiana saa hizi hamuna, nimesha.
Kwa hiyo siku hizi ikija kazi moja, ikija ingine unaiacha.
Ile ikija nyingine namwambia peleka kwa fulani.
Wewe
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
kama kweli umekuwa hivyo.
Ndiyo, ndiyo. Namaliza kila kitu kwanza, namaliza kazi, unanipa hela zangu, tunamalizana. Unachukua kazi yako, ndiyo nachukua kazi nyingine. Ndugu yangu, hapa unavyoniona nimeshindwa kukusanya nini hii, kukusanya hela kutokana na maswali nayo kutana nayo, nakutana na maswali ambayo ni maswali makubwa kabisa. Kwa mfano, hana swali ambayo wanaloliulizia ni kwamba tunakusanya michango we, tunachanga michango we, tunakusanya bantu kwenye kikundi, lakini matokeo yake bali bana kikundi wanajikuta wamesambaa. Ina maana hela hawazione, tunabakia nazo sisi wenyewe. Sasa wanajaribu kuhojia nti changamoto ni nini, mwenyekiti?
Unajua watu kufika na kusambaa ni watu wenyewe. Unajua mtu ukiwa umeijua kazi yako ni nini, huwezi ukafika kwenye kikundi ukaondoka leo. Inatakiwa ujisimamie, ujue kazi yako ni nini. Watu wanaondoka kwa sababu hawajui maana ya kazi yao ya sanaa ni nini. Unajua sanaa ni kazi. Sema wengine wanachukulia ndo kama hivyo, wanataka wakija leo Wafanye kazi, wakati misingi ya sanaa hawajaijua. Sasa akikaa muda mchache anaona mbona sifanyi kazi, anaona aende. Ni mtu ambao hajui nini maana ya kazi ya sanaa, ndio maana wanakuwa wanatusumbua. Kwa hiyo mimi mpango wangu tunataka tuwachukue sasa wale ambao tunaona kabisa wako sahihi, tuendelee nao.
Sasa hana swali lingine ambalo nilifika nkaulizwa. Hamekuwa wazazi banalalamikia kabisa kabisa, ambapo inapelekea sasa na hisi hapo baadaye tunaweza tukajikuta kwenye vikundi tumebakia wanaume. Bantu wanasema ndi kikundi tumekuwa tunatengeneza kikundi, lakini bantu wanaishia kuja kupata mimba. Sijui umenielewa. Sasa bantu wanahoji nti kama leo binti yangu amekuja kwa ajili ya kuja kufanya sanaa, hanyuma kandi badala ya kufanya sanaa anajikuta anatoka kwenye sanaa anakwenda na mimba nyumbani. Faida yake iko wapi? Ni kuja kwenye sanaa kupata mimba au faida yake ni kutafuta mafanikio ya baadaye? Hilo swali ngashindwa kulizungumzia.
Ukiona kuna binti kaja kwenye mazoezi kaondoka na ujauzito, hajitambui, hajui nini kilichomleta kwenye kundi. Laiti angekuwa anajua ni nini amefata, huo ujauzito asingeupata. Wengine hao wasichana wanakuja kwenye makundi kuja kuona kuna nini, sanaa ikoje. Sasa wakifika wanajikuta wanakutana na vijana ambao ni mashababi, wanajua kujieleza. Umeona? Kwa anasahau kwamba akafata nini. Ndo hayo anakuja matokeo yake anapata ujauzito pasipo kutarajia. Lakini kama wangekuwa wanakuja kwenye sanaa kwa sababu ya sanaa, ujauzito asingekuwa anapata. Wanajiendekeza tu. Kama wakijisimamia kabisa kwamba naenda kwa ajili ya kazi, hakuna msichana utamuona anaondoka na ujauzito, kwa sababu atakuwa anaijua kazi yake, ataifanya vyema. Ni wao tu wenyewe hawajielewi tu. Yaani ukiona mtu anaondoka na ujauzito hajielewi, hajui kazi yake.
Basi ni sawa kama mazingira ni hayo. Mimi nafikiria sasa ndi kama tulivyozungumza, cha msingi ni kujipanga ili bantu barudi. Lakini mimi kama hatakuwa ndi mipangilio imekuwa ni yenye changamoto kama namna hii, hii kazi ya bugatibu mimi bora nkaiacha. Kweli kabisa, bora nkaiacha.
Ukisema hivyo katibu unakosea.
Ndiyo.
Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe hapa kuwa mwenyekiti ni kwa sababu yako na watu wengine ambao wametuzunguka. Sawa? Kwa hiyo usikate tamaa kwa maswali ya watu. Alafu vile vile unapokutana na watu wanakuuliza maswali kama hayo, waambie sanaa sio uhuni. Sanaa ni kazi kama kazi zingine.
Kwa hiyo ndiyo umeamua sasa unaanza kunicheka kabla.
Na kucheka nini?
Sina ndi
Yaani kwanza kofia ile uloivaa.
sasa. Yaani sasa ukifanya namna hiyo unaweza ukaamusha miheko vikashindwa namna ya kuweza kupenya penya.
Vile huko ndio viko kwenye kofia hii.
Si ndio kama ulya mfalume yarota nani hii, yarota nani hii mapema. Mama yangu we.
Haya, niambie, maana ukatabasamu hili kuna kitu leo.
Hana kajambo ndugu yangu ambako kamenikalia hapa. Nina kadeni. Kamenikalia hapa.
E mama kibonge wanje. E mama kibonge wanje. E mama kibonge wanje. We mama kibonge wanje. E kurubanda kurubanda. E kurubanda kurubanda. E kurubanda kurubanda. E Eh.
Kiuno, mabega na kichwa.
Shika mikono.
Kiuno, mabega na kichwa.
Shika mikono eh.
Kiuno, mabega na kichwa.
Shika mikono eh.
Kiuno, mabega na kichwa.
Sho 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 sho. Kamata, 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 kamata.